Rusumo Hydropower Project ni mradi wa kufua umeme kwa njia ya maji unaopatikana wilayani Ngara mkoani Kagera. Mradi huu unahusisha nchi tatu za Tanzania, Rwanda na Burundi, ukifadhiliwa na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, yaani African Development Bank, pamoja na serikali za Tanzania, Rwanda na Burundi. Hadi sasa ujenzi wa mradi huu wa Rusumo umefikia zaidi ya 80%. Mawaziri wa nishati wa nchi zote tatu wamekuwa na utaratibu wa kukagua maendeleo ya mradi huo uliopo katika maporomoko ya mto Kagera ambao unatarajiwa kukamilika ifikapo Disemba mwaka huu.
Ndugu zangu wa Tanzania na majirani zetu, mradi huu sasa unaelekea mwishoni mwa utekelezaji wake. Tumefuatilia muda mrefu, umeanza kutekelezwa mwaka 2017, leo mwaka 2021, ni matarajio yetu unakwenda kukamilika si muda mrefu ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Lakini nipongeze tu pia wataalamu kwa kazi nzuri waliofanya kwa kipindi hiki. Tulipokuja miezi 6 iliyopita na mwaka juzi, mradi ulikuwa nyuma sana. Tulitoa maelekezo kwa wakandarasi wetu, kwanza kujipanga vizuri, kufanya kazi masaa 24 na kuongeza wataalamu. Leo tumekuja kukagua tukiwa na mawaziri wenzangu. Tuliotoa maelekezo kwenye kikao kilichopita kimezingatiwa, ndio maana mradi umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na mradi utakamilika mwezi Desemba. Lakini tumewataka wataalamu wetu ikibidi wakamilishe mapema kabla ya mwisho wa mwezi Desemba mwaka huu, ili wananchi wa Rusumo na majirani zetu waweze kuanza kula umeme huu hata wakati wa Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo ndio maelekezo tumeyatoa kwa wataalamu wetu. Lakini jambo la msingi sana la kushukuru ni serikali kutoa fedha pamoja na wafadhili wetu. Mradi umegharimu dola za Marekani milioni 340 kwa upande wa ujenzi wa plant kwa maana ya bwawa, na dola za Marekani milioni 113.24 kwa ajili ya njia za kusafirisha umeme na vituo vya kupoza umeme. Hadi sasa mradi unakwenda vizuri, wakandarasi wanalipwa kwa wakati, na ndio maana tunahakika mradi utakamilika kwa wakati. Mradi una jumla ya megawati 80. Kila nchi itapata megawati takriban 27. Hizi ni megawati nyingi sana. Mkoa mmoja wa Kagera kwa mfano, matumizi yake ni chini ya megawati 20. Kwa hiyo kupata megawati 27 kwetu sisi kwa kweli ni ushirika mkubwa, lakini pia utaongeza tija sana kwenye umuhimu wa kutekeleza kwenye miradi yetu kwa ajili ya kujenga uchumi wa viwanda. Ndugu zangu wa Tanzania na hasa majirani zetu, nini manufaa ya mradi huu? Manufaa ya kwanza ni kuongeza umeme na kuingiza kwenye gridi ya taifa. Katika upande wa nchi yetu, mikoa ya Geita, Kagera pamoja na Kigoma inakwenda kunufaika moja kwa moja na mradi huu. Na manufaa yanatokana na kwamba hapa ndio kwenye kiungo cha njia zote za kusafirisha umeme wa gridi ya taifa, hasa kwa upande wa nchi yetu. Umeme utatoka Rusumo utakwenda mpaka Nyakanazi, ambako tunajenga kituo cha kupoza umeme kilomita 53. Na utatoka Nyakanazi kwenda mpaka Kigoma, umbali wa kilomita 280, kilovolt 400. Lakini umeme utatoka hapa Rusumo kwenda Benako na mpaka Kyaka mkoani Kagera, hapo tulipo. Kwa wananchi wa mkoa wa Kagera, wananchi wa mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Geita wataanza kupata umeme wa uhakika sana mara baada ya kukamilika kwa mradi huu. Hayo ndio manufaa ya kwanza kwa kukamilika kwa mradi huu. Lakini manufaa ya pili ni kwamba kutaimarisha sana miundombinu ya umeme. Kwa niwahimize wananchi na wadau wote wanaopenda kuja kuwekeza katika mikoa hii mitatu waje sasa, kwa sababu umeme utakuwa ni wa uhakika, wa kutosha, unaotabirika na baadaye unaweza kuwa wa gharama nafuu. Nikipitia uongozi wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, tunakupongeza sana kwa kazi uliyofuatilia kwa niaba ya wananchi wa Ngara na kwa niaba ya Watanzania, lakini kwa kushirika pia wa wadau na washirika wote kutoka Rwanda na Burundi. Ushirikiano wetu ndio umetufanya tufikie hatua ya leo ya kuonesha mafanikio ya haraka ya kukamilika kwa mradi.
Nimefurahi sana kuwaona marafiki zangu baada ya ile mvua na upepo. Niliogopa sana, ila tumepata sehemu ya kuchezea. Naweza hata kujificha pale kwenye ile miti na nguzo zilizoanguka tukicheza kombolela.
Au mama akitaka kuchapa.
We mtoto, na nitakuchapa kweli. Usiende huko. Huoni kuna nguzo zimeanguka hapo? Rudi mcheze huku.
Ama Mapendo, kama ni hatari kweli, basi acha twende tulisogeze kule, isihatarishe usalama wetu eh?
Ndiyo.
Hapana wanangu, hampaswi kusogea wala kucheza karibu na nguzo au waya za umeme zilizoanguka au kuinama. Nimeshawapigia TANESCO na wanakuja kutusaidia.
Umeona? Tumekuelewa mama.
Tumekuelewa mama.
Kuwa rafiki wa umeme. Kaa mbali na nguzo na waya za umeme zilizoanguka. Toa taarifa kwa TANESCO endapo kuna tatizo la umeme kwa kupiga namba 0768985100 au 0222194400.
Sambamba na ujenzi wa kituo cha kufua umeme, vile vile upo ujenzi wa njia za kusafirisha umeme kwa kila nchi.
Pamoja na kutekelezwa vizuri, pamoja na wakandarasi kulipwa vizuri, lakini tumeona kwenye njia ya kusafirisha umeme kutoka hapa kwenda Benako kwa upande wa Tanzania, kwenda Rwanda, kwenda Burundi, tumeokoa pia takriban dola za Marekani milioni 25. Kuokoa kwa pesa hizi milioni 25 kuna kwenda kujenga njia ya pili ya gridi ya taifa ya kusafirisha umeme kutoka Nyakanazi na Benako kwa upande wa Tanzania, na kwa upande wa Burundi hivyo hivyo, na upande wa Rwanda hivyo hivyo. Hii itatusaidia mbele ya safari tukiwa na umeme mwingi kuweza kubadilishana umeme bila kuwa na matatizo, kwa sababu kutakuwa na njia nyingine mbadala ya kuweza kubadilishana umeme. Kwa niwapongeze sana wataalamu wetu kwa kuokoa pesa dola milioni 25 zitakazosaidia kujenga njia nyingine ya kusafirisha umeme na kuwa na double circuit ya kilovolt 220. Nimeona hili nalo niliseme, na ningependa wakandarasi na wataalamu wengine kwenye miradi mingine waige mfano wa namna hii wa kuokoa pesa na kujenga miundombinu mingine. Lakini jambo lingine, ndugu wa Tanzania mnaonisikiliza na majirani zetu, mradi umekuwa na manufaa mengi. Kwa upande wa Tanzania na Rwanda na Burundi, tumejenga pia taasisi za ustawi wa jamii. Imejenga vituo vya afya. Kwa upande wetu kumejenga vituo vya afya takriban viwili hapa Ngara na shule za sekondari tatu pamoja na miradi ya maji. Kwa hiyo kuwepo wa mradi huu si tu kwa sababu tunakwenda kupata na kuimarisha gridi ya taifa, lakini una manufaa mengine katika masuala ya kiuchumi na kijamii kwa Watanzania, kwa wana Rwanda na Burundi. Lakini kadhalika mradi huu vile vile utachochea sana kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zetu tatu, Tanzania, Rwanda na Burundi, hata kwenye miradi mingine. Kwa upande wa Tanzania tunazalisha umeme katika miradi mingine. Hivi karibuni tutakamilisha pia mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115. Tukiongeza na hizi pamoja na njia zinazojengwa za kuongeza, tutaweza kubadilishana na kuwauzia umeme majirani zetu wa Rwanda na Burundi, hata wao kutuuzia ikibidi, kwa sababu tuna miundombinu na umeme wa kutosha. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu ni kichocheo kikubwa sana, pamoja na miundombinu mingine inayoendelea kujengwa. Mwisho, sio kwa umuhimu, ni watake wakandarasi. Maelekezo ambayo tumeyatoa kupitia baraza la mawaziri hao watatu ni kwamba tunataka mradi ukamilike. Tunaposema mwishoni mwa mwezi Disemba, sio mwishoni mwa mwezi Disemba ndio unakamilisha, uwe umeshakamilika. Tunataka mapema sana Desemba inapoingia, mnafanya kubadilisha na kuchaji chaji, kama ni betri, kama ni kutwist, kama ni kujaribisha. Hiyo ni wakati wa kufanya majaribio, lakini kufikia Desemba mradi umeshakamilika. Ni matumaini yetu wakandarasi mtazingatia hilo, na tumetoa maelekezo kwamba tutafuatilia kwa ukaribu sana tunakoelekea mwishoni. Ingawa huwa tunakutana kila baada ya miezi 6, lakini huku mwishoni tutakutana kila baada ya miezi 3 kufanya tathmini ya ukamilika haswa kwa mradi huu, ili unapofikia Disemba umeshakamilika na Watanzania na Wanyarwanda na Warundi waanze kutumia mradi huu. Kwa ndugu zangu, message ya ujumla, mradi uko hatua nzuri, karibu utakamilika.
Akielezea faida za mradi wa Rusumo, meneja wa kituo cha kufua umeme cha Rusumo, Mhandisi Patrick Losia, alisema mradi utakuwa na manufaa makubwa kwa wateja.
Huu mradi ulianza mwaka 2017, na maanisha ujenzi. Na mategemeo yetu makubwa ni kana kwamba mashine ya kwanza tunataka tuanze kuzalisha mwishoni mwa mwaka huu 2021. Na mradi huu utasaidia sana kuongeza umeme katika gridi zetu za nchi tatu. Na kila nchi inajenga laini yake msongo mkubwa kutoka kwenye vituo ambavyo viko mbali kuja kwa ajili ya kuja kuchukua umeme Katika mradi huu. Na umuhimu wa mradi huu unawaunganisha wananchi wa eneo hili na kuongeza maendeleo na maelewano katika eneo hili. Pia huu mradi unavyouona hapa unawaajiri wafanyakazi kutoka nchi zote tatu za Tanzania, Rwanda na Burundi. Na tuna wakandarasi wa aina mbili. Tuna kampuni moja inayojenga inatoka China, ni JWHC, na Andrews wao wako upande wa mitambo, electromechanical equipments, na wao wote wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunategemea mradi huu utatusaidia sana katika upande wa huku kwetu, hasa katika mkoa wa Kagera. Tunategemea mwishoni mwa mwaka huu mwezi Disemba ndipo tutakavyoanza kuzalisha umeme. Hayo ndio mategemeo yetu. Na mategemeo yetu haya yatategemea laini za msongo mkubwa kutoka katika kila nchi ziwe zimefika sehemu ambayo tunaiita switchyard, ili tuweze kuunganisha kwenda kwa wateja. Kwa hiyo kama Rusumo sisi wateja wetu ni watatu tu. Ni TANESCO ambayo iko Tanzania, REG ambayo iko Rwanda na Regideso ambayo iko Burundi. Haya ndio makampuni makubwa yanayozalisha, kusafirisha na kusambaza umeme katika nchi hizo. Kwa hiyo hao ndio wateja wetu. Sisi hatuna wateja wadogo wadogo, hapana. Sisi tunauza kwa wingi, ni wholesale. Labda tuseme kwa lugha ambayo inaeleweka kiurahisi zaidi.
Baada ya ujenzi wa kituo cha Rusumo kukamilika, hali ya upatikanaji umeme katika mkoa wa Kagera utakuwa sasa wa uhakika. Hivi sasa zoezi la uunganishaji umeme kwa gharama ya shilingi 27,000 pekee unaendelea.
Mpaka sasa mkoa wetu una jumla wateja 102,705. Lakini kupitia miradi hii ya kimkakati kama inavyoeleweka, serikali yetu ya awamu ya sita imetangaza bei ya umeme kutoka shilingi 321,000 kwa mazingira yaliyokuwa ya manispaa, na kwa mazingira ambayo ilikuwa ni ya nje ya manispaa ilikuwa ni shilingi 177,000. Sasa kote watu wote watalipa shilingi 27,000. Kwa mantiki hiyo sasa tunategemea kuwa na ongezeko kubwa sana sana la wateja katika mkoa wetu. Kwa mradi huu utatuhakikishia uwepo wa umeme wa kutosha na wa uhakika kwa wateja wadogo hata na wakubwa pia. Katika awamu mbalimbali, kutoka awamu ile ya awali kabisa ukaja awamu ya kwanza ya utekelezaji wa kupeleka umeme vijijini, yani REA phase 1, tukaja awamu ya pili ilikuwa ni REA phase 2, tukaja awamu ya tatu mzunguko wa kwanza tunasema REA phase 3 round 1. Kupitia hizi awamu zote mkoa wetu wa Kagera uliweza kuunga vijiji 548 kati ya vijiji 662 vya mkoa mzima wa Kagera. Sasa tunaingia kwenye utekelezaji wa mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Tunazungumza kwamba ni REA phase 3 round 2. Katika REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, vijiji vyote vilivyobakia ambavyo ni vijiji 114 vyote vimewekwa katika awamu ya tatu. Utekelezaji wa mradi huu tumeshauanza toka mwezi wa tatu mwaka huu na tunategemea mradi huu utakamilika mwezi wa 12 mwaka 2022.
Umeme ni moto mara moja na umeme hurahisisha maisha. Hapa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa wilaya ya Ngara wametoa wito kwa wawekezaji wakubwa na wadogo kutumia fursa hiyo ya upatikanaji wa umeme wa uhakika.
Kwa muda mrefu Kagera haikuwa kwenye gridi ya taifa na hata wilaya ya Ngara. Wilaya ya Ngara bahati nzuri tulikuja kuingizwa kwenye gridi ya taifa nafikiri 2018. Hapo nyuma tulikuwa tunatumia mitambo ya generator ambayo ni ya gari, na wakati mwingine kuna changamoto za mafuta yanakosekana, kwa hiyo mitambo inazimwa. Kwa hiyo kwa uwepo au ujio huu wa mradi huu utasaidia sana. Kwanza, pamoja na kuwa tumeingia kwenye gridi, bado tunazo changamoto kwa sababu Mara nyingi umeme wetu unatoka mbali kwa sababu unatoka Geita. Kwa hiyo usafiri kutoka Geita uje Chato uje Biharamulo alafu ifike Ngara, kwa hiyo kunakuwa na voltage loss. Mara nyingi umeme wetu unakuwa hauna nguvu ya kutosheleza. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta hata mitambo ya maji ambayo tunategemea ya visima vyetu inashindikana kusukumwa kwa sababu umeme unakuwa hauna nguvu. Kwa hiyo umeme huu ukikamilika utakuwa ni faraja kwetu, kwa sababu kwanza utasaidia kuongeza nguvu na kutokuwa na umeme huo wa mashaka mashaka. Kwa hiyo ni moja ya hiyo faraja ambayo tutaipata. Lakini pia tukumbuke tunao mradi mkubwa wa Kabanga Nikeli au Tembo Nikeli sasa hivi ambao unakaribia kuanza na wenyewe unahitaji umeme. Kwa hiyo bila umeme wa kuaminika, bila umeme wa kutumainika, manake ule mgodi hauwezi kufanya kazi. Kwa hiyo pia kwa ujio wa umeme huu itasaidia pia kuongeza nguvu na kuongeza tija katika uzalishaji wa shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikawa.